Na mtazamaji wa ATV Afrika, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu, basi habari ambayo tunayo hivi sasa ni taarifa kutoka jeshi la magereza ambalo lilieleza kwamba walitumia nguvu ya ziada, nguvu ya wastani katika kudhibiti umati mkubwa ambao unasadikiwa kwamba ulikuwa ni ukiongozwa na viongozi wa Chadema waliofika katika gereza la Segerea, wakilazimisha umati wote kuingia gerezani na hapo wakiwa na msururu mkubwa wa magari. Mbali na kwamba askari waliokuwa zamu waliwapa taratibu ambazo zinatakiwa kwamba ni mtu mmoja tu anatakiwa aingie ndani ya gereza na kumaliza taratibu za kusaini dokumenti kwa ajili ya kumtoa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe, lakini umati huo ulikaidi. Hivyo hali ya tahadhari ikatolewa na magereza, lakini bado walikaidi pia, na hatimaye magereza wakaamua kutumia nguvu ya ziada katika kuwadhibiti nguvu ya wastani katika kuwadhibiti. Hivyo mtazamaji, habari hiyo ni ndefu sana, hatuwezi kuisoma hapa, lakini tutaiweka katika mtandao wetu hapa na utaweza kuisoma katika mfululizo wa picha ambazo unaendelea kuzitizama hapo mwishoni, utakutana nayo. Lakini pili, kuna picha ambayo inatembea kwenye mtandao wa kijamii ya X-ray ikionyesha kwamba ni picha ya Halima Mdee ambaye alipigwa vibaya sana na magereza na amelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na mwenzake Esther Bulaya kwa matibabu zaidi. Lakini ukweli ni kwamba picha hiyo, mtazamaji wa ATV Afrika, si picha ya Halima Mdee bali ni picha ya iliyotolewa katika mtandao wa Arms X-ray Image, ambayo ni kampuni ambayo inahusika na masuala ya X-ray, ndio waliotoa hiyo picha. Kwa hiyo taarifa ambayo tunakupa hivi sasa ni kwamba picha hiyo si kweli, na ingawa imeendelea kuwekwa katika ukurasa mbalimbali za viongozi mbalimbali na wanachama wa Chadema. Kwa hiyo tunachokifanya hivi sasa ni kueleza tu watazamaji wa ATV Afrika kwamba taarifa hiyo si kweli, na tunaendelea kufuatilia undani wa taarifa hiyo zaidi mpaka hapo tutakapokipata. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kuwa nasi wakati wote ATV Afrika, wakati tutakuletea taarifa zaidi. Asante.